Naitwa Abubakar Musa Kunenge, ni katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tumeamua kufanya hivyo kwa sababu kama mnavyofahamu, katika hii awamu ya tano ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli amefanya kazi karibu sana na viongozi wa dini, na mara zote mmekuwa mkiona anapokutana na viongozi wa dini au anapopata nafasi ya kuongea na wananchi na Watanzania kwa ujumla, amekuwa akiwaomba viongozi wa dini wamuombee na kuhakikisha kwamba wanatoa mawaidha mazuri, wanatoa mahubiri mazuri kwa waumini wao ambao ndio wananchi anaoongoza Mheshimiwa Rais. Na tunaona Mheshimiwa Rais amekuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa sisi kama uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tunasema sisi tunatekeleza, tunafuata nyayo za Mheshimiwa Rais wetu. Tunafahamu kabisa kwamba viongozi wa dini ni sehemu muhimu sana katika jamii yetu, wana ushawishi mkubwa kwa wananchi, na hata hii amani na utulivu tunayoiona, upendo uliopo miongoni mwa wananchi ni kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa dini. Sasa leo ni tukio ambalo Mheshimiwa mkuu wa mkoa imempendeza kualika viongozi wa dini zote. Kwa kweli tumejitahidi kuhakikisha kila dini na kila dhehebu limewakilishwa ili aweze kuja kueleza sasa kwamba yale ambao wanamwombea Mheshimiwa Rais wetu wakati wote, wanamwombea dua, wanamfanyia maombi, sasa kueleza amefanya nini katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake. Sasa utapata nafasi ya kueleza katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni miradi gani mikubwa na mafanikio gani ambayo serikali ya awamu ya tano imeweza kupata. Sasa lengo ni kuwaonyesha sasa kwamba maombi yale Mwenyezi Mungu ameyapa baraka na wafahamu, kwa sababu hivyo tunafahamu si wote ambao wanapata bahati ya kutembelea miradi ile, lakini leo watapata bahati ya kuweza kujua miradi mbalimbali inayofanywa. Lakini kwa sababu tukio hili tunaamini litaonyeshwa moja kwa moja, hata wananchi wengine katika nchi yetu na wa nje ya nchi ambapo vyombo vyenu vinafika wataweza kujua Mheshimiwa Rais anafanya nini, serikali ya awamu ya tano inafanya nini na ni miradi gani katika mkoa wa Dar es Salaam. Na mkoa wetu kimsingi ni mkoa mkubwa na una miradi mingi zaidi ya maendeleo kuliko mikoa mingine. Kwa hiyo tunaamini mikoa mingine vile vile itafarijika kujua kuna watu hawajapata nafasi ya kufika Dar es Salaam, wataweza kuona. Kwa hiyo tunawachukua hawa viongozi walio katika ukumbi huu pamoja na wale ambao watakuwa wanaangalia vyombo hivi, tunawapeleka kwenye miradi ile kwa kuonyesha hapa. Kwa hiyo watafanya ziara kutembelea miradi ya mkoa wa Dar es Salaam wakiwa wamekaa katika chumba hiki na wengine wakiwa katika maeneo yao, ili mradi akiona TV basi atapata nafasi ya kutembelea miradi ile. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, na litatoa vile vile fursa kwa wananchi kuona kwamba hata wanaolipa kodi yao na hata maboresho ya utendaji wao matokeo yake ni nini. Kwa hiyo kubwa leo ni kuonyesha matokeo ya utendaji wa Mheshimiwa Rais katika serikali yake awamu ya tano tangu alipoingia madarakani kwa miradi iliyotekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Hilo ni kubwa, na tunaamini viongozi wa dini wakiona hayo vile vile watapata nafasi kama itakavyowapendeza kuwafahamisha na waumini wao wajue, kwa sababu wanakutana na waumini wengi vile vile kwamba nini kinafanyika katika mkoa wetu. Hilo ndio kubwa.